Ikiwa leo ni Mei 14 ya mwaka 2023, siku ya Jumapili, ni kukaribisha mtazamaji wa The Hill TV Tanzania uweze kufahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu. Mimi ni Adam Hussein kupitia katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Lakini nini tunacho wakati huu? Ni makombora kutoka nchini Uingereza yaanza kutumika huko Ukraine, lakini zaidi ikiwashambulia raia katika maeneo huko Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imetangaza kuwa jeshi la Ukraine limefanya mashambulizi kwa kutumia makombora kutoka Uingereza katika maeneo ya raia. Wizara hiyo ya Ulinzi imetangaza kuwa jeshi la Ukraine limetekeleza mashambulizi katika maeneo ya raia huko Luhanski kwa kutumia makombora masafa marefu ya Uingereza na kuwajeruhi watoto 6. Hata hivyo, wizara hiyo ya ulinzi ya Urusi aidha imesisitiza kuwa jeshi la Ukraine limetumia makombora ya cruise kwa jina la Storm Shadow kuwashambulia raia katika jimbo la Luhansk ambayo Uingereza ilipatia nchi hiyo kwa kisingizio cha kujiri kwa vita nchini humo. Taarifa hii ilitolewa katika hali ambayo huko nyuma serikali ya Uingereza ilipatia Ukraine makombora kadhaa ya cruise ya masafa marefu kwa jina la Storm Shadow na mifumo kadhaa ya makombora kwa jina la M-270 ya kurusha kwa roketi kwa kisingizio cha kupambana na Urusi ambayo imeshambulia Ukraine, na ni kutokana na kile ambacho watu wa magharibi wanaamini ni katika kuhakikisha Urusi itaondoa majeshi yake huko nchini Ukraine. Uingereza ilitoa taarifa yake siku za hivi karibuni kwamba itapeleka makombora ya aina hiyo ya Storm Shadow ambayo ni ya masafa marefu yenye uwezo wa kuruka karibia kilomita 250 tofauti na yale ya HIMARS kutoka nchini Marekani. Ni miezi 15 sasa ambako vita vinaendelea huko Ukraine, huku vikiwa vimesababisha athari kubwa za kisiasa, kijeshi, kiuchumi na hata kiutamaduni, huku nchi za magharibi zikiendelea kutuma silaha na zana mbalimbali za kijeshi nchini humo. Hata hivyo, Urusi bado inaendelea kupambana kuhakikisha kwamba inayaondoa majeshi ya Ukraine hasa katika yale maeneo ambayo inayamiliki, maeneo ya ukanda wa mashariki mwa Donbas. Hapa tunazungumzia katika eneo la Luhanski na Donetsk, lakini pia eneo la Zaporizhia ambalo Urusi liliteka tangu mwezi Machi mwaka 2022, mwanzoni kabisa mwa vita wakati vinaanza huko nchini Ukraine, lakini pia katika eneo la Donetsk ambalo Urusi lipo mikononi mwake. Viongozi wa Urusi na baadhi ya weledi wa mambo na vyombo vya habari vya magharibi wamevitaja vita vya Ukraine kuwa ni vita vya niaba kati ya magharibi na Urusi. Aidha, Urusi imesema mara kadhaa kwamba hatua ya nchi za magharibi ya kutuma silaha huko nchini Ukraine inazidi kuchochea tu vita hivyo na kuvifanya vidumu kwa muda mrefu na kwamba vinasababisha athari nyingi zisizoweza kutabirika. Vita huko nchini Ukraine ni vita ambavyo baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba havitaweza kuisha katika siku za hivi karibuni kutokana na ukweli kwamba mataifa ya magharibi yanazidisha kupeleka silaha huko nchini Ukraine, lakini pia hakuna njia ya kuweza kufanya mazungumzo kumaliza vita hivyo, kila mmoja akijitapa huenda akashinda katika vita hivyo, jambo ambalo linafanya wengi kufikiria vita hivi haviwezi vikaisha katika siku za usoni. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo yanajiri wakati huu, na makombora kutoka nchini Uingereza ya Storm yameanza kutumika huko katika uwanja wa vita na mwisho wa siku yanatumiwa katika maeneo ya raia kama Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilivyotoa taarifa yake kwamba makombora hayo yametumika katika maeneo ya raia na kuwakaribia watu 6. Basi ni kusihi tu mtazamaji wetu uendelee kulike, uendelee kucomment, lakini usubscribe chaneli hii na kushare kwa wengine waweze kufahamu mengi ambayo yanajiri ulimwenguni. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.